Tuko na Mudi. Mudi, mambo vipi?
Poa, niambie Banari.
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Bwana, naona leo ilikuwa ni mechi ya kirafiki yenye ladha ya CAF Champions League. Binafsi unazungumzaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri, Leo ilikuwa ni CAF Champions League friendly international match. Ukiangalia quality ya Al Hilal walikuja nao ni quality ya hali ya juu sana. Umeona wana mpira wa kitabuni, wana mpira wa kiweredi. Wana quality players ambao wanacheza kokote barani Afrika. Umeona mtu kama Makabili Pep, wao dakika 10 za mwanzo set pieces zilizokufa kaitumia kiweredi sana kufunga goli bora sana leo. Umeona? Kuna mchezaji Mavano, kuna mchezaji yule namba 12, jezi namba 12 jina yake sijui, bonge moja mchezaji anatumia left footer, msumbufu sana, anajua kukaa na mali, anajua kuficha mpira, anajua kudribble, anajua kupiga chenga, yani anajua kutengeneza position, kujiposition. Kwa hiyo ni kocha Florent Ibenge ni kocha mwenye weledi. Aliona kwamba anakokwenda group stage yupo group gumu. Mamelodi sio timu ndogo, Mamelodi ni heavyweight. Sasa anawezaje kujipima timu yake, kuiandaa kisaikolojia, kuiandaa kifiziki, tactical and technical? Akaona aje Tanzania, na Tanzania si pekee ambao unaweza kukutana nayo ikakupa ile quality unayotaka wewe ya upinzani, ni Simba peke yake. Sio nzuri. Kwa hiyo ndio maana akaamua kuchagua kuja Simba Tanzania. Akacheza na Namungo, umeona jinsi ambavyo amepata matokeo. Amecheza na Azam, ni quality player, ni quality nyingine nzuri ambayo imempa kitu. Amecheza na Simba leo, umeona leo ni mpira mtamu sana, ni mpira ambao uko utamani mimi binafsi nilikuwa sitamani uishe mpira leo. Ni mpira mzuri, ulikuwa ni mpira ambao unasikiliza hali ya juu, lakini unaona mwalimu leo Roberto Oliveira Martinez amewashangaza wengi, ameamua kuwapa nafasi wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi muda mrefu. Kuna watu wametoka majeruhi, wakina Peter Banda, unaona amekaa miezi mitatu nje ya uwanja, leo anakuja kucheza kwa mara ya kwanza baada ya kuumia pale mjini Singida. Unaona vizuri. Kwa hiyo unaona kwamba alikuwa mwalimu leo anataka kuangalia, okay, pamoja na squad ambayo niko nayo ya kipindi cha kwanza first 11, je, na wachezaji wengine wa ziada ambao wanaweza kunipa quality kama hii? Na je, ikitokea Chama kaumia, Sakho ameumia au Bareka ameumia, kuna wachezaji ambao replacement nzuri naweza nikapata kutoka machaguo ya kipindi cha ya wachezaji wa ziada. Ndio maana leo akawapa wale wengine chance ili waweze kuonesha weledi wao na ufundi kwamba tunaelekea group stage, tuna michezo mingi ya ligi kuu, tuna michezo mingi ya group stage, CAF Champions League, tuna michezo ya FA. Je, na squad ambayo itatokesha kufika huko? Ndio maana leo akawapa Jimson Manuka, amekaa muda mrefu, leo kaingia. Elias Nyoni umeona eneo la katikati, japo alikuwa na shida eneo la katikati kwa sababu ya uwepo wake yeye, kuna vitu amekosa, hasa lack of fitness match, unaona? Lack of match fitness ndio ambayo imemfanya Elias Nyoni asiwe bora. Kuna namna alikuwa anakimbia mbele sana, anasahau majukumu yake ya kiungo wa chini. Unaona? Anakuja kusaidiwa na huyu mzee wa critical man to marking huyu sawa dogo Ismail, umeona? Lakini kingine ambacho anakosa Ahmed Ismail pia na yeye ni mchezaji mzuri, anajua kukaa na mpira, anajua ni good ball hider, anajua kuficha mali, anajua kutengeneza nafasi, anajua kuzinusa zile hatari kwa miguu yake akazuia. Lakini kitu ambacho anakosa huyu pia Ahmed Ismail sawa dogo, ambao ndio tunajua ni ingizo sahihi na mtibabu sahihi wa eneo la chini au kiungo wa chini ambao ni kilio cha muda mrefu wa Simba, ni kukosekana kwa mechi fitness tu. Na hii ina maana kwamba inawezekana huko alikokuwa alikuwa na muda mrefu sana hachezi. Kwa hiyo tunaamini mwendelezo huu ambao anapata match fitness zenye quality kubwa kama hii, kuna kitu kinaingia kwenye mwili wake, plus weledi na ujuzi wa physio coach pamoja na tactics and technical anazoingiza Roberto Oliveira pamoja na Juma Ramadhani Mgunda. Tunaamini iko siku Hemed Ismail atakuwa mchezaji wa kutegemewa kwenye kiungo wa chini. Ndio maana alipoingia Mzamiru Yassin kuna timu imetulia. Kiungo punda pale eneo katikati katulia, na alipoingia mwenye mpira wake Chama Mwamba Lusaka ndio ikawa kashata sasa zile ta moja apeleke mari kulia kushoto, achagua acheza nani. Then plus mzee wa mikimbio Pape Ousmane Sakho, a golden boot kama kawaida yake, unaona alivyoingia. Yeye ndio ametengeneza goli leo. Goli bora sana ambalo limetengenezwa na Sakho ambalo amefunga Habibu Kyombo, bonge moja la goli ameweka kwenye kifua, kwenye friji, aka-attempt akapata goli. Wow, bonge moja la goli sana. Makosa mengi sana amefanya Habibu Kyombo. Kila akishika mpira leo kwa rudi chini. Kuna kelele kama kwa zisikia zinapigwa jukwani kwa sababu kuna makosa mengi kwa anafanya kibinadamu. Lakini leo hii kosa lake moja imefuta kila kitu. Huyo ni Habibu Kyombo. Kwa hiyo to me ni mechi nzuri, tumefurahia. Wewe fikiria na Simba tumefurahia draw. Yaani mechi nzuri kwa sababu kwanza jamaa ni washirika wetu, ni ndugu zetu, naona hata basi tumewapa, ni basi letu hilo pamoja nalo. Kwa hiyo ni ndugu zetu wamekuja kupata pre-season, middle season ya kujiandaa na mechi zao kimataifa, na kweli leo Nimemsikia pale benki anasema amepata kile ambacho alikuwa anakitaka. Ameona wapi anatakiwa afanye maboresho, kama ni safu ya kiungo, kama ni safu ya beki, kama ni wings au ni central back au ni central striker. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinanufaisha timu zote mbili hizi, kwa sababu timu zote hizi mbili zinakwenda kwenye mlengo mmoja wa Group Cup Champions League next week. Sisi tutakuwa na Horoya Guinea pale, wao watakuwa na Mamelodi Sundowns ya South Africa.
Bwana Mudi, ni kushukuru, ila kama una lolote unaweza kuambia wana Simba, ruksa.
Kwanza naitwa Dr. Mohamed Hamisi, Instagram napatikana official Mohamed_TZ. Ni napenda kuwaita wana Simba wenzangu, tarehe 18 hapa tutakuwa tuna mechi ya CAF Champions League, tutakuwa tunacheza dhidi ya Raja Casablanca. Wasukumu waje. Unajua ni aibu leo kiingilio shilingi 2000 cha chini, VIP B shilingi 5000, VIP A 10,000, alafu wana Simba hawaji uwanjani. Ni aibu sana. Kwa hiyo wana Simba wenzangu watakao badilike, mashabiki na wanachama waje uwanjani kuisupport Simba iweze kupata mapato mengi kupitia gate collection, tuweze kupata timu yenye uchumi mkubwa kwa kupitia viingilio vya geti. Unapokuja wewe ndio timu inapata mapato ya kuweza kusajili wakina chama wengi, kuweza kusajili wakina sawadogo wengi, ili baadaye timu itakapofanya vibaya na umetimiza jukumu lako ndio utapiga kelele sana. Lakini tunawaita waje uwanjani, wasio mazoea wa kuangalia mechi kwenye mitandao au nyumbani. Simba inapatikana uwanja wa Mkapa. Tunawakaribisha tarehe 18 kwenye show za Klabu Bingwa Afrika.
Asante bwana.
Shukrani sana.